Na mtazamaji, sasa karibu niweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Jina langu ni Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Ann Wangechi. Tukianza ni kuwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko ameruhusiwa na mahakama kuwasilisha hati zake kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ili aidhinishwe hapo kesho. Jopo la majaji watatu lililoteuliwa kusikiza kesi tisa zilizojumuishwa pamoja kuhusu iwapo waniaji ambao uadilifu wao unatiliwa shaka wanafaa kuwania litasikiza kesi hiyo siku ya Alhamisi tarehe 9 mwezi huu. Mawakili kadhaa wanaomwakilisha aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko walipambana mahakamani kuhakikisha kwamba maagizo ya kumzuia gavana huyo wa zamani kuwasilisha hati zake yanafutiliwa mbali.
We want the rule of law to continue in the country. We want the supremacy of the Constitution to proceed, to continue in the country. I urge you very respectfully, Justice Majanja, as a presiding judge, uphold the rule of law. Let me leave this your courtroom feeling that you have actually dispensed justice and you have upheld the Constitution. Let us uphold the Kenyan Constitution. We suffered for this Constitution to come into operation.
The question that the court should address itself is whether there will be any prejudice that will be suffered by any party that cannot be negated.
Juhudi zao hazikuwa bure, kwani jopo la majaji watatu lililojumuisha Jaji David Majanja anayeongoza jopo hilo, Jaji Chacha Mwita na Jaji Mugure Thande lilitoa maagizo ya kumruhusu Sonko kuwasilisha hati zake kesho kwa IEBC. Jaji mkazi wa Mombasa John Mativo katikati ya mwezi uliopita alikuwa ametoa maagizo ya kuzuia tume ya IEBC kuidhinisha hati za uteuzi wa Sonko kuwania ugavana wa Mombasa kwenye uchaguzi wa mwezi Agosti. Haya yanajiri huku Paul Karungo Thang'wa anayewania useneta wa Kiambu pia ameruhusiwa kuwasilisha hati zake kwa IEBC. Wawili hao wametajwa kwenye kesi kuhusiana na iwapo waniaji ambao uadilifu wao unatiliwa shaka wanafaa kuruhusiwa kuwania. Kesi hizo tisa zitasikizwa Alhamisi tarehe 9 mwezi huu. Wakati huo huo, rufaa iliyowasilishwa na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko dhidi ya uamuzi wa IEBC wa kumzuia kuwania licha ya kuidhinishwa na msajili wa vyama vya kisiasa imewasilishwa kwenye mahakama kuu ya Mombasa na Jaji Jairus Ngaah.